Saidieni. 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 Saidieni jamani.
Ni mimi nilifanya na mimi ndo Aneth Mutheu. Ndio.
Lile tukio lilikuwaje? Kwa maana ya kwamba mwanzo kabisa labda malalamiko yalitoka kwa nani na mpaka ukafika hatua ya kumuunganisha yule, ilikuwaje?
Ilikuwa hivi ya kwamba kuna mama alikuja ya kwamba mume wake amekuwa akimsumbua kwa muda mrefu sana, anatoka nje ya ndoa yake. Kwa hiyo yule mama akimuuliza kwa nini unafanya hivyo, anakuwa anamchapa sana. Kwa hiyo yule mama alivyosikia niko Babati, akaletwa na rafiki yake, akaja na akaniletea mimi malalamiko. Baada ya hapo sasa na mimi pia nilikuwa siamini, lakini baada ya kuchunguza kuangalia, ndo nikakuta kweli yule mama ana mateso, kuna mateso anapitia. Ndo nikafanya ile dawa niliyoifanya.
Dawa uliyoifanya ilikuwaje na uliitega ya muda gani? Kwa sababu tunaona kwa takriban zaidi ya saa 2 alikuwa ameganda.
Hiyo dawa ya kwamba kutegwa, hata ukiitega kwa muda gani, lakini inategemea na wakati ule ambao mtu atatoka kwenda kufanya kile kitendo. Unaweza ukatega leo asiende kufanya, kwa hiyo dawa tayari inakuwa imeshamuingia kwenye mwili wake. Kwa hiyo atakapoenda tu kufanya kile kitendo cha uasherati nje ya ndoa yake, ndo anakumbana na hayo matatizo aliyopata kama ile video ambayo mmeiona.
Tukio lile liliibua hisia nyingi sana kwa watu kwa sababu ilikuwa ni kwa mara ya kwanza na halijawahi kutokea. Lilikupa wakati wa namna gani?
Ilinipa wakati mgumu kutokana na place niliyokuwa nakaa pia, hata ukipita hivi unaambiwa, unanyoshewa kidole ya kwamba yule ndo yule mama aliyefanya hivyo, mpaka vijana wakawa wanapiga kelele, acha kutuzulumu wewe. Siku hizi hata tukiongea na wasichana wanaogopa. Sijui ni mambo kama haya yalitokea mengi sana.
Sasa baada ya kumuunganisha, hatua ilifikaje mpaka baadaye wakaja wakaachanishwa? Ilikuwaje?
Yaani baada ya kuunganishwa, wakati nadhani walivyotoka pale guest walienda katika hospitali, ilivyoshindikana hospitali sasa ndo wakamleta kwangu, ndo sasa mimi ile huwa tunafanya kama adhabu fulani. Ya kwamba hatufanyi kwa sababu labda tumuumize mtu kivipi, lakini huwa tunafanya ili apate fundisho la kuzurura nje ya ndoa, kutokana na siku hizi kuna maambukizi ya HIV. Kwa hiyo tunafanya hilo pia kuepushana na mambo kama hayo.
Utaalamu kama huu umeutoa wapi?
Utaalamu huu, utaalamu ambao ninafanya nimeutoa, nimeurithi. Ndio.
Okay, tofauti na tukio ambalo limetokea, matukio kama haya ya watu ambao wanachepuka, umeshawahi kuyafanya mangapi?
Nimeshafanya hiyo la Babati ni la mara ya 7. Ndio.
Ushawahi kufanya mengine nchi nyingine au Na huwa mtu anaweza kukulipa shilingi ngapi?
Nchi nyingine, ndio. Kwa pesa, yani inakuwa ni makubaliano ya baina yangu mimi na yule mteja wangu, na pia kuna mteja mwingine anaweza akawa hawezi kuafford kile kiwango, lakini baada ya kufanya lile tukio wakisha nasa, yani wale wahusika sasa lazima katika kuwanasua sasa watatoa gharama.
Vipi kuhusiana na viongozi, labda viongozi wa serikali wengine ambao wanakuja kwa ajili labda ya shida mbalimbali? Hii ipo?
Viongozi ni watu kama sisi, ni watu kama wewe na mimi, wanakuwa pia na matatizo yao. Kwa hiyo akiwa na tatizo lake anakuja tunamsaidia. Akiwa na ugonjwa anakuja anasaidika. Viongozi pia ni watu tu kama sisi. Ndio.
Okay, umeolewa?
Ndio, nina mume na pia nina watoto pamoja na wajukuu.
Vipi mume wako ashawahi kufanya kama hii au akifanya itamkuta kama aliyomkuta mwingine?
Hawezi akafanya kitendo kama hicho kutokana na kwanza yani kutokana na matendo, yani kazi ambazo nimeshawahi kuzifanya, lazima anakuwa anaingiwa na uoga.
Mtu kupata pesa inakuwaje hiyo?
Kupata pesa inatakiwa ufanye kazi kwa bidii ili upate pesa. Kutokana kwa mfano kama mimi hivi unavyoniona, nafanya kazi, watu wananiona kazi zangu, baada ya kufanikiwa anakuja anakuambia, mama nilifanikiwa tatizo langu, shika hii, nilipona ule ugonjwa ulikuwa unanisumbua kwa muda mrefu. Kwa hiyo shortcut ya kupata pesa mimi nadhani watu wafanye kazi kwa bidii.
Umeona eh? Kwa wale ambao labda pengine wanafikiri wakitaka kuja hapa kwa ajili ya kupata pesa, umeambiwa upige kazi. Pia wale wanaokimbia, ushaikutana na wa namna hiyo?
Mimi hata yani ukikimbia, hata ukimbia dunia nzima, lazima tu utashangaa umesha nipigia tu simu au umerudi, mama niko hapa, nimekuletea haki yako.
Ushai kuibiwa?
Hapana, sijawahi ibiwa.
Yaani kitu chochote yani cha kwako, yani kwamba umeibiwa.
Hapana, hapana, sijawahi ibiwa.
Ah, okay, sasa una uwezo labda wa kufanya, kwa mfano kama mtu anakudai au kama mtu anataka kukudhuru, wewe unafahamu?
Kufahamu yani nitakavyoangalia kwenye yani kunidhuru mimi, haijawahi tokea na sidhani kama inaweza ikatokea. Kuna dawa ambazo ninazo kwenye mwili wangu huwa na sensi ya kwamba hata nikipita mahali pabaya na sensi, yani mwili wangu kuna ishara unanionyesha hapa sio, hii njia sio salama.
Wewe ni muumini wa dini gani labda?
Mimi ni Mkristo.
Huwa unaenda kanisani labda, kwa sababu kuna watu wanaweza kuwa na tafsiri kwamba watu wanaofanya hivi labda wana imani za kishirikina au wakienda kanisani labda wanapingana na matendo ya Mungu. Hii ikoje kwako?
Hapana, mimi siwezi kupinga imani ya dini yoyote ile. Yaani inategemeana na mtu mwenyewe imani yake iko wapi. Kama iko kwenye Uislamu, aende kwenye Uislamu. Kama iko kwenye Ukristu, aende kwenye Ukristu. Na hata hapa nilipo, nafanya dawa ndio, nafanya matibabu ndio, lakini Mwenyezi Mungu ndo kila kitu.
Ushawahi kumpeleka mtu polisi?
Hapana, siwezi nikampeleka mtu polisi.
Unamalizana naye?
Ndio. Mimi najua ninaweza nikafanya kitu yeye mwenyewe akaja, mzigo wako huu hapa au hivi na hivi, ndio. Siwezi kumpeleka.
Okay. Vipi kwa mtu ambaye ameibiwa? Labda nimeibiwa, nimevunjiwa nyumba yangu, nimeibiwa vitu, mtu ameondoka, sijui labda nitampata wapi. Hii inaweza kuna namna inaweza ikafanyika labda nikapata vitu vyangu?
Inawezekana ikafanyika ya kwamba ukarudishiwa vitu vyako, lakini inategemeana kwa muda fulani. Kwa mfano mtu anaweza akaja akakwambia kwamba dokta, labda nimeibiwa miezi 6 iliyopita. Unaona, vimeshaingia zaidi ya mikono kadhaa. Kwa hiyo hata ukifanya lile tendo la kumwadhabisha, sio mtu mmoja atapata adhabu, zaidi ya watu, yani zaidi ya watu wengi. Kwa hiyo ile huwa tuna baada ya kufikia muda fulani huwa tunamsihi tu yule ya kwamba hapa haiwezekani.
Kuna tukio ambalo tumelisikia hivi karibuni, kuna watu waliibiwa na walipata vitu vyao. Hili lilikuwaje?
Hilo tukio ambalo limetokea kwamba ni mtu ambaye alipoteza kitu chake, lakini baada ya kufika kwangu nikamfanyia ile dawa, kwa vile vilikuwa vijaenda kwenye mikono ya watu wengi, alivirudisha yule mwenye kuiba. Ndio.
Okay, wanasema kwamba watu ambao wanafanya shughuli kama hizi hawana maendeleo, kwa maana kwamba mtu ana nyumba, anakaa sehemu ya ajabu ajabu, eh. Hii kwako ikoje? Kwa sababu tunaona labda una gari, una nyumba.
Yani kama nilivyokuelezea kwamba udaktari wa sasa hivi tofauti na ule wa zamani. Unakuta daktari ni mchafu mchafu, hata kukupatia ile dawa anywe unasikia kama yani hauna amani na ile dawa. Tofauti uganga wa sasa hivi na wa zamani, yani kuna utofauti mkubwa kutokana na maisha yenyewe ya sasa hivi. Kuna maradhi, ukimpatia mtu hata dawa mwenyewe hujanawa mikono, yani hayo bado ni matatizo. Ndio. Mimi sitajali ya kwamba huyu ni mwanafunzi, ya kwamba mimi mitego yangu nikiletewa malalamiko ya kwamba tege nitatega, mimi sijui ya kwamba huyu ni mwanafunzi au nini. Anayejiingiza yeyote kwenye mambo ya uasherati, huyu ni mtu mzima.